Na katika huduma hii ya Ebenezer Shalom siwezi kuacha hivi hivi, na ninakuja na mistari michache ya kutafakari. Mstari wa kwanza unatoka katika Biblia, katika kile kitabu cha Mithali 10 mstari wa 19. Mstari huu unasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu. Lakini sambamba na mstari huo tunasoma tena pia katika Zaburi ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza unaosema kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, na wala hakuketi katika kibaraza cha watu wenye mzaha. Hakuketi barazani pa watu wenye mzaha. Sasa sikiliza. Kwenye Mithali 10:19 nasema penye maneno mengi hapakosi uovu. Lakini kwenye Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza anasema usiketi kibarazani pa watu wenye mzaha, wala kwenda kwa shauri la watu wasio haki. Manake kwenye mzaha pana maneno mengi, na maneno mengi haya ndio yale yanayokatazwa katika Mithali 10:19 kwamba penye maneno mengi hapakosi maovu. Ee mpendwa, nakusihi umsihi Roho Mtakatifu, umuombe Roho Mtakatifu akuongoze nini cha kusema na nini cha kutokusema, ili usiwe na maneno mengi ukamkosea Mungu, ukamkosea mwanadamu mwenzako, ukawakwaza watu. Basi kwa kumsihi Roho Mtakatifu ni waombe kwa jina la Yesu Kristo, naye atakuongoza. Amen, haleluya. Tunakuja katika mstari mwingine ambao pia nao nawaachia leo kwa mara ya kwanza kwa jina jipya la Ebenezer Shalom Ministry. Inatoka katika Wagalatia 5 mstari wa 25. Inasema hivi: tukiishi katika Roho, tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Mstari huu una maana kubwa kwamba tukiishi kwa Roho basi tuenende kwa Roho. Huwezi ukaishi rohoni ukaenenda kimwili, na huwezi ukaishi kimwili ukaenenda kwa Roho. Haiwezekani. Ni kama giza na mwanga haviwezi kuishi pamoja, lazima vitatengana. Kwa hiyo ukiishi rohoni, basi na mambo ya mwilini yafuate mambo ya rohoni. Ukiishi mwilini, basi na mambo ya mwilini yanaweza yakayafuata mambo ya mwilini, ya rohoni yakafuata mambo ya mwilini. Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu, basi ishi rohoni na uenende katika Roho. Haleluya! Yesu wakati anaondoka anapaa, alisema siwaachi peke yenu, nawaletea msaidizi. Huyu msaidizi atakuja katika Roho, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Kama nilivyosema awali, mwite Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Atakuwa mwalimu kwako, atakuwa mfariji kwako, atasema na wewe, atakuongoza. Basi nikubariki hapo mpendo wangu. Haleluya. Nakuja na mstari wa mwisho. Mstari huu unatoka katika Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Katika mstari huu, kama unaenda kwa Roho, basi ishi kwa Roho. Na kama unaenda kwa Roho, unaishi kwa Roho, utakuwa na yafuatayo. Anasema katika Wagalatia 5:22 mstari wa 23, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu na upole kiasi. Ukiwa kama tunda la Roho ni upendo, basi lazima uwe na upendo kwa wenzako, uwe na upendo kwa watu wote, uwe na upendo kwa Mungu. Kumbuka Yesu alisema hivi, na nawachia amri hii kuu, pendaneni. Ukiwa una upendo kwa watu, utapendwa na utawapenda. Utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na uvumilivu katika kila jambo linalotokea. Utasihi Roho Mtakatifu atakwambia hili jambo unaliweza kulitatua, hili jambo unaweza kuvuka. Basi utakuwa mvumilivu, utakuwa na utu wema, utawatendea wema watu wote, kuanzia uzao wako mpaka watu ambao huwajui, utawatendea wema. Lakini pia utakuwa na fadhili, utafanyiwa kitu, utashukuru Mungu kwamba amenitendea huyu mtu, nambariki. Hizo ni fadhili. Na wewe utatoa pia kwa Mungu na kwa wanadamu. Hizo ni fadhili, utalipa fadhila tunasema. Lakini utakuwa una uaminifu, hutakuwa mtu wa kutangatanga, hutakuwa mtu wa kuchonganisha, hutakuwa mtu wa kutafuta ya kwako ili uonekane wewe ni bora kuliko wengine. Mungu akusaidie, Mungu akuokoe. Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu hakufa bure, alikufa kwa ajili ya mambo haya. Na mwisho anasema uwe na upole kiasi. Maana yake nini? Usifanyiwe jambo ukawa kama kobe ameingia ndani ya nyumba, unaweza kukanyaga na gari. Lazima uwe mtu wa kusema hapa ni hapana.
Ubarikiwe mtu wa Mungu na kubariki kwa jina la Yesu, na Mungu aliye hai akufunike kwa utukufu wa jina la Yesu na atufunike kwa mbawa zake.